Yes, hii ni Super Brand Super Excited, ni nderemo na vifijo vya kanisa la Coptic Orthodox kumpokea Baba Askofu Paulo Joakim katika wilaya ya Buhigwe. Kanisa zima na watu wengine wote wameweza kuandamana na kumpokea Baba Askofu katika wilaya ya Buhigwe na waumini wa kanisa la Coptic Orthodox. Tazama mpaka mwisho. Anayekuletea matangazo ni Savedasto. Kumbuka usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike runinga St. Vedasto TV. Anayekuletea matangazo ni Savedasto.
Na sisi sote tunahitaji baraka. Inatakiwa tutubu ili tubarikiwe. Fumba macho yenu, tunataka tuombe.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakupa shukrani siku njema, tunakushukuru kwa safari ambao umempa askofu wetu na pia safari umempa wageni wetu kufika hapa. Ni asante kwa kanisa hii ya Kigoma. Tunapoingia hapa na kukuhudumia Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Kuwa nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Church, among your people, it is beautiful time. It is a blessed time. This time of fasting, the time to return back to you. It's time to, Lord, to experience your love.
Yes, hii ni Super Brand Super Excited, ni kishindo cha mapokezi ya Baba Askofu Paulo Joakim katika viunga vya kanisa la Coptic Orthodox. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu uwaelezee watazamaji wa St. Vedasto TV, lakini kabla ya hapo tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Butoke Siumwe, ni shemasi mkuu wa mashemasi katika kanisa hili la Coptic Orthodox Buhigwe na Mlera, nahudumia katika kanisa hili.
Okay, naona kuna ugeni mkubwa wa Baba Askofu. Tunategemea yapi mazuri kutoka kwa Baba Askofu?
Tunategemea makubwa kabisa tunapokuwepo hapa katika kanisa la Mtakatifu Maria Buhigwe. Askofu wetu tuseme kwamba kwa kweli anatupenda sana. Amefunga safari kubwa kutoka Kenya kuja mpaka hapa Buhigwe, amekuja na timu ya mapadri. Amekuja na mapadri wanne kutoka Kenya pamoja na mapadri wengine wawili ambao wako hapa wanahudumia hapa. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana kupata mafundisho makubwa ya kiroho ili tuimarike kiroho sana.
Okay, labda kuna huduma zingine ambazo zitatolewa humu katikati kabla hajaondoka.
Humu katikati kabla hajaondoka tunatarajia kupata wageni kutoka Dubai. Watakuja timu mpaka sasa hivi tunaongea wamefika Dar es Salaam, wametulia pale wanasubiri ndege kutoka Dar es Salaam siku ya Jumapili, watafika Kigoma asubuhi alfajiri. Wanategemea kufika hapa Buhigwe kama mida ya saa 2 tutawapokea. Kwa muda watakaokuwepo hapa watajaribu kuzungukia jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, kwa wanafundisha, watakuwa wanafundisha makundi kwa makundi. Basi hivyo hata hivyo wanategemea kwenda kufika kuona kipindi hiki cha Kwaresima, kwenda kuona wafungwa katika gereza la Kasulu kwa ajili ya kuwapa maneno ya faraja na kuwapa misaada. Ndivyo tunategemea watafanya mambo makubwa sana wageni wetu watakapofika hapa kutoka Dubai.
Asante. Hii ni Super Brand Super Excited, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike kwenye runinga ya St. Vedasto TV. Neno la mwisho la kuzungumza kwa mtazamaji wa St. Vedasto TV. Neno la mwisho la kuzungumza.
Neno la mwisho la kuzungumza, nakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa na kuchukua taarifa hizi. Umefanya vizuri sana ili watu watazamaji watakaoona wapate kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo watumishi wa Mungu wanajitabisha kuhubiri neno la Mungu. Uone ni jinsi gani watu kutoka Dubai wanakuja mpaka Tanzania, tena Kigoma, katika wilaya yetu ya Buhigwe, wanakuja kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Ni kitu kizuri sana ambacho tunaweza kujivunia kwamba kwa kweli Kristo anatupenda, Mungu anatupenda. Hicho napenda kuwapendea watazamaji na wasikilizaji. Asante sana mtangazaji.
Hii ni Super Brand Super Excited, na kushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la Mtakatifu Maria la Coptic Orthodox Buhigwe, ni mimi Savedasto St. Vedasto TV.